Na hiki. Yaani unapata kuna maneno fulani yalinenwa, leo ninayacancel na damu ya Yesu. Sema by the blood of Jesus.
By the blood of Jesus.
Kila maneno yoyote.
Kila maneno yoyote,
Rudia tena, ongea kwa sauti kubwa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo.
damu ya Yesu, kila maneno yoyote yaliyonena
Kila maneno yoyote yaliyonenwa yakafunga malango yangu, leo katika jina la Yesu, hayo maneno ninayashika mateka.
yafunga malango leo kwa jina la Yesu. Hayo maneno
Hebu inua mikono, sema by blood of Jesus, by the blood of Jesus.
by the blood of Jesus.
Leo niko hapa kwetu tulikuwa tumeungiwa hata malango ya kusoma. Ndugu zangu akasoma akafika class. Mke wa mchungaji anacheka hapa. Ndugu yangu alijaribu sana akafika class 6. Kakatoroka, hajui nini ilimfanya akaacha tu shule. Mwingine aliyefuata akasoma, dadangu akasoma, akajaribu kabisa kama mwanamke akajaribu, akatoka. Sasa ndugu yule mwingine wetu akajaribu sana class 5 akatoroka. Alikuwa amesema hakuna mtu ataendelea. Ndio maana nilifungua shule yangu naitwa Kina Zalina Academy ili kukamata na kunyamazia. Maana mimi kwanza mimi ndio nimerongo kabisa. Si vile mnaniona hapa hakuna masomo hapa. Sasa hivi nimesimama hapa, hii ni neema tu inatembea. Ambia mwenzako huyo sasa ndiye amerongo kabisa. Mimi ndio walimaliza kabisa, wakanironga ile kuronga, yani ni kama nilibakisha yote walisema, maana haka ndio kandogo kwao, kwa vijana wa furana ndio tutaonga kabisa. Wakaongeza yote na wakaongeza mpaka madhaidho. Yani wakakuja wakanironga kabisa, wakaweka yote. Mimi nikajaribu class 4 nikatoroka. Sasa hivi unaona hapo nimeronga, na mimi nilipojua kwamba wamenironga nikawaweka cha kitiba. Leo nakwambia kwamba haleluya, anasema wote walikufa.
Amen.
Inua mikono, sema mchawi yoyote anayeniroga hii wiki,
Mchawi yoyote anayeniroga hii wiki,
walisema haka kakijana haka tutamalizana nako. Unajua kuna vitu viko ndani yako, na adui akijua kwamba una ukuu mwingi ulio ndani yako, anafunga mlango, anasema kwamba hakuna mahali utatokea. Fanya mkono namna hii. Walifunga, akasema kaisoma tuonekaneka kayo tabanya sianza. Nimeenda kuhubiri hiyo mataifa ya Kiingereza. Hata sasa hivi nakwambia niko hapa, kuna my invitation ya kutoka nje kuingia na juzi ya mao, kwa sababu nilifunja maneno yaliyonifunga.
amen.
Sema malango yalifunguka.
Malango ya
Inua mikono, sema malango yalifunguka. Sema by fire, kila malango yoyote ni satani kuingia chake timboe, unaachilia cha lazima. Patia Yesu makofi mazuri. Waliniroga kwanza, waliniroga nikahangaika, nikaumia, nikateseka. Mpaka siku moja niliajiriwa mahali kama house boy. Kamwana ka kuika nyumba. House boy ni mmendi ya mundume. Nikaajiriwa pale. Kazi ilikuwa ni kufanya nini? Kuwa leo, kuvua nguo. Nikaisha, nikawa sina kitu na sipati mshahara miaka moja unusu. Maana nilikuwa nimeajiriwa mpaka no ya kasuale kandi nikamwitu pastor ama nige. Nika nakaiba kasuale ya ndani. Wewe mnacheka hapo kwa mtandao. Ati Yesu makofi nika na vitako. Yaani ni shetani alitaka. Hebu inua mikono, ambia mwenzako Yesu atabadilisha mambo. Ni nakoya. Kaika mdhemba wa muthanga. Nikakaweka kwa mwaka mmoja hivi. Kakaingiwa na chawa. Chawa sasa siwezi kufua. Utafuaje kaioneke? Na hakuna kitu kibaya kama kuwa kwa madhabahu. Na nilikuwa na praise and worship kwa madhabahu na niko na kandani ka mtu. Nikianza kuomba naye shetani hana adabu.
Anakuja niambia we naku. Unasema umeokoka nao. Nasema shetani ambaye kana ndeto isue. Mbea shetani hiyo, acha hiyo maneno, hiyo maneno sitaki. Mwaka mmoja kasema kwa sababu siwezi fua, acha nianike hapo kwa njiko. Kakachomeka hapo katikati. Na kalikuwa kalailo. Nikasema unachomeka bure, nitakuvaa. Nikavaa. Sasa unajua ninasikia kananichoma huko kwa sababu kalichomeka, natembea na vijana wote wa praise wakaanza kutembea namna hii. Hawajui mimi natembea kwa sababu hey!
Hey.
Nimehangaika my brother. Ukiniona niko hapa nimeteseka, nimeteseka. Lakini Yesu alinihurumia.
Amen.
Malango walisema umeokoka, na kwa sababu umeokoka miungu ya kwetu ikasema na wewe utaishi maisha ya mateso. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, alikataa na mimi akanifungulia milango. Leo tuna dina, kila malango yalifungwa na wakaapa itaendelea katika jina la Yesu. Leo mpaka Sunday hayo malango yanafunguka, malango yanafunguka. Hiyo boma ya kwenyu hakuna mtu aliwahi barikiwa. Jiandae utaendesha gari. Naona kwenyu kukienda magari, tena sio magari ya aibu aibu. Pe Yesu makofi mazuri. Nikateseka, lakini nilipojua kudili na hizi vitu, nikajua kupambana, kupigana kwenye geti, nikasema ukishinda kwenye malango umeshinda mjini, ukishinda kwa malango mjini umeshindwa. Nikasema napigana na anayezuia kwenye malango. Sema wewe unayekaa kwenye malango, sema katika jina la Yesu, yoyote anayekaa kwenye malango, yule anayekaa kwenye malango leo na deal naye kwa jina la Yesu. Sema tunapyatua, sema napyatua, sema yoyote anayekaa kwenye kwa malango, anayekaa kwa malango, na kuteka nyara na kurarua na kuchoma. Patia Yesu makofi mazuri. Yoyote anayekaa kwenye malango ya kwenyu tuna deal naye saa hii. Pe Yesu makofi mazuri. Kashua kuna watu wameapa kwetu hakuna kuendelea. Pastor, baba yangu alikuwa amefungwa kiasi ya kwamba hawezi kujenga nyumba yenye andafu. Siku moja amejenga nyumba ya room 3. Kwanza kwetu mimi siku moja nilikuwa nafikiria nyumba ya mabati ni ngali. Nikaenda kwa ango yangu nikaona nyumba ya mabati. Sasa mimi nikatokea isiningonge. Kwa sababu kwetu tulikuwa tu nyumba twa nyasi, twa nyasi. Nikaenda nikaona nyumba ya mabati imejengwa vizuri hivi. Nikakimbia etango mwolo, etango mwolo. Nikakimbia isiningonge. Umaskini. Babangu akaamua siku moja atajenga. Akafanya kazi kwa mwaka mmoja na nusu. Akisema nafanya kazi nijenge kama wanaume wengine. Nyumba wakati iliisha tu nini? Inaitwa nini? Itaji angalau nyumba asubuhi yote pa ikaanguka. Nilipoona hiyo, jambo la kwanza, saa hii naendelea kujenga nyumba yangu ya nyumbani, ni orofa kubwa sana. Iko kwenye hapa. Nabakisha tu kuweka roof. Kasema masatani ile tia na mwingi acha tima. Nikaambia mapepo wake nitajenga kimoja hivi mpaka wachawi wajinyonge. Leo natangaza hutafuka right line ya kwenyu. Sema by fire. Sema cha lazima. Sio mikono, sema mahali watu wetu hawaendeleangi tunavuka. Hiyo mikono, sema navuka kila laini ya kwetu. Sema by fire, with power and authority, we are breaking the record. We are breaking the line. We are breaking the line. Masaa imeisha. Masaa imeisha jamani. Kesho, ambia mwenzako kesho.
Kesho.
Sasa kesho tutaomba. Tutasaidiana na mama hapa.
Kweli.
Kesho kitalipuka. Hey! Kama walikufungia malango, kesho naona ukifuka. Shika mikono, sema kesho navuka kila laini yote. Navuka laini yote. Sema mahali walisema sitaenda. Hapa kuna watu utaona malango yao ya biashara ikifunguka.
Kuna mama alikuwa ameweka kazi ya duka na sasa ameishiwa, anakaa kwa nyumba. Simama hapa, kama ni ulikuwa umeweka kanduka. Duka ilikuwa inaendelea, sasa umeishiwa, ukapata niwe wekete duka waja. Unanwiko ya huyo kadhala. Kimbia. Unasikia mtu namuita na unakaa hapo na mimi ni nabii, nabii anajuanga kuja hapa. Ni wewe. Ni wewe. Wewe tawada. Simama hapa. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Nani ambaye anaweza kusimama nyuma ya huyu dada? Nataka kitu fulani, nataka uhamisho wa kiroho. Hey! Shela makatozo bo. Purity, break the line. Kila kifungo chochote walikuwekea, ndicho hicho, ndicho hicho, ndicho hicho, kinavunjika, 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 ndio hiyo. Ninatoa, ninakutoa, toka kabisa, toka. Kamusenzi kaza tani. Wala hivyo. Kandi vyu. Satani hakuwa yake hadi. But Yesu makoma mazuri. Sema by power in the name of Jesus.
By power. Name of Jesus.
Rakamazatalabi. Zeketelela makandozaba.
Tolobozia. Imashindele.
Rakamazeketaila mazui. Hebu inua mikono yako. Sema with the power and authority.
By the power.
Yoyote aliyenifunga, yoyote alinifunga na maneno, yoyote aliyenifunga na maneno akasema nitahangaika.
Yote aliye asema nitahangaika.
Hapa naona mama ako na watoto wawili, alikuwa ameolewa na ndoa yake ikaharibika. You are there, come quickly. Ulikuwa umeoleka na uko na watoto wawili. Yaani hiyo ndoa ulikuwa umeoleka, ulitoka na watoto wawili. Unaweza kuwa sasa hivi uko kwenye ndoa nyingine, lakini nakwambia kwamba uko na watoto wawili ambao walikuwa wa hiyo mboma, ama uko na watoto. Kimbia hapa mbele, huyo mama. Alif 1 2. Mimi siharibu muda. Shida ni ya kwamba apoteze nafasi yake. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Huyu dada asimame hapa, nataka kufungua yeye. Huyu dada msaidie kusimama. Father, we love you in the name of Jesus. I declare with the power and authority, get your freedom now in the name of Jesus.
Yes.
Bwana, huyu dada amefungwa mikono yake. Kuna mtu alikuja akanunua kitu kwenye biashara yako, akaenda na hizo pesa, akaafa ya kwamba atakufunga hautawahi jisaidia, akachukua baraka yako akaenda nayo.
Telebosu.
Rikapoza na malazekete rakuba lazata ya malazeka. Pray in the name of Jesus. Hiyo mikono imefunguliwa kufanya biashara. Njoo hapa dada yangu. Are you married? Inua mikono yako juu. Father, you restore back the life ya huyu dada. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Na waulize watu wa hii kanisa, mnaamini Mungu anaweza kuongea shida zako bila kuzitaja? Wangapi wanaamini hiyo? Kesho pastor, siwezi kutambilia watu openly.
Amen.
Kuanzia masaa yenye utapeana, tutakuwa na wewe kwa ofisi, tutakuwa na wakati mzuri wa yoyote anayetaka huduma ya one on one, we will do with you tomorrow.
Amen.
Yaani kila mtu anataka huduma ya kuhudumiwa peke yake, anaweza akaja kesho na Mungu wa mbinguni atatubariki. Kuna dada pastor muombaji hapa, naona anapenda sana maombi. Hata wakati mwingine utakuja kupata anataka kukaa hapa, lakini ile umaskini amepitia, amegongwa mpaka ndoa imeleta shida, familia yake imeleta, lakini muombaji sana. Maana naona spirit yake ikiomba hapa. Ako wapi? Unapenda sana kuja kuomba hapa kwa madhabahu. Mara kwa mara utamuona anapenda sana kuja hii sababu ako na spirit ya intercessory. Nitamhudumia kabla Sunday. Take your deliverance in Jesus name.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, I receive back my life.
Bwana Yesu, I receive back my life.
Tomorrow we will deal. Hey, shakalaba. Yaani vitu yenye naona Mungu ananionyesha kuwahusu, kesho usikosekane. Nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Nataka tuende tutoe sadaka kwa sababu masaa imekataa. Kisha baada ya kufanya matoleo, thank you my viewers, for my people who are watching me all over the world. May the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. I wish you the best. And tomorrow, mpaka kesho. Na kesho tutaanza saa 9 na Bwana ubili nitakuwa nawe live pale, nitakuhudumia. Alafu Mungu wa mbinguni atakubariki na kutakia baraka za Mungu. Amen.